Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Brussels leo kujadili swala la kuipatia msaada wa ziada wa Ukraine, lakini pia wanatarajiwa kujadili kuhusu Iran na kutangaza majina zaidi ya Wairan kwenye orodha yake ya vikwazo kutokana na ukiukaji wa haki za binadamu. Saumu Mwasimba anautazama mkutano huo unaoanza leo.
Mkuu wa sera za nje wa umoja huo wa Ulaya Josep Borrell akiwasili kwenye mkutano wa Brussels wa mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo amesema anataraji nchi 27 wanachama zitaidhinisha fungu jingine la euro milioni 500 za msaada wa kijeshi kwa ajili ya Ukraine. Fedha hizo kwa mujibu wa Borrell ni sehemu ya kile kinachoitwa hazina ya amani ya Umoja wa Ulaya ambayo ni bajeti ya ziada ya kuwezesha umoja huo kuwa tayari kusimamia usalama duniani. Japo amesisitiza.
I hope we will
Nataraji tutafikia maelewano ya kisiasa. Leo hakuna maamuzi rasmi yatakayofanyika, lakini nataraji kwamba makubaliano ya kisiasa yatafikiwa, japo sijui.
reach, but I don't know.
Upande mwingine, kuhusu swala la vifaru vya kivita, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema Ujerumani haiwezi kuizuia Poland ikiwa nchi hiyo inataka kupeleka vifaru vya kivita cha Leopard nambari 2 nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki amesema nchi yake itaiomba ridhaa Ujerumani kuhusu kupeleka vifaru hivyo vya kivita. Mtazamo uliotolewa na Ujerumani unaonyesha kuna uwezekano wa kupatikana mwafaka juu ya suala hilo. Nchi za Umoja wa Ulaya pia zinashughulikia suala la vikwazo kadhaa vinavyotarajiwa kuanza kutekelezwa mwezi ujao dhidi ya Urusi kufuatia uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraine. Hayo yameelezwa na vyanzo vya kidiplomasia, ingawa vile vile imetajwa kwamba hakuna maamuzi yanayotarajiwa kutolewa kwenye mkutano huo wa leo. Kadhalika, mawaziri wa mambo ya nje watajadili kuhusu kutumia mali ya Urusi iliyozuiwa katika nchi za umoja huo ambazo ziko chini ya vikwazo, zikijumuisha akiba ya fedha euro bilioni 300 ambazo zitatumiwa kusaidia kuijenga upya Ukraine. Ama kuhusu Iran, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema hawawezi kuliorodhesha jeshi la ulinzi wa mapinduzi ya Iran katika orodha magaidi hadi pale mahakama ya umoja huo wa Ulaya itakapotoa uamuzi na kusema ni magaidi. Hata hivyo, mawaziri wanaokutana Brussels wameshajiandaa kuyaongeza majina 37 ya Wairan na taasisi za nchi hiyo katika orodha ya Umoja wa Ulaya ya vikwazo kufuatia ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanyika katika jamhuri hiyo ya Kiislamu. Bunge la umoja huo wiki iliyopita lilitoa mwito wa jeshi la kimapinduzi la Iran litiwe kwenye orodha ya magaidi kufuatia ukandamizaji dhidi ya waandamanaji wa Iran pamoja na hatua yake ya kuipelekea Urusi droni.